Wala nisiwe maskini sana nikaiba. Nisiwe maskini sana nikaiba. Mungu nisaidie, Mungu nipe angalau ka kitu kadogo ambako katanisaidia nisonge mbele. Mungu nisaidie, usinifanye maskini kabisa nisiye nikaiba. Na Mungu unisaidie sana, usikanipa chakula kingi nikakukana kwamba wewe Mungu ni nani. Hapana, nipe kadri ya uwezo wako. Huu moyo Mungu anaweza kauamini sana sana sana. Tuko duniani kwa ajili ya kurahisisha maisha ya mtu yeyote ambaye anatamani maisha yake yaishi bila kuumiza kichwa ama mashindano ama kukimbizana. Yaani mimi nataka kuwa hivi. Unatakiwa upige, uende hatua kwa hatua ama kanuni kwa kanuni, bila presha kali, bila maumivu makali, kwa sababu kinachowafanya watu wengine mpaka waende kwa waganga wa kienyeji, mpaka waende huko, ni kwa sababu kuna mambo wanayatamani ama kuna vitu wanavitamani, hivyo ndo vinawafanya waanze kukimbizana. Hapana, yani hivi vyovyote iwavyo, mimi kufikia mwaka kesho lazima nianzie watu wa chini, lazima niwe na boda boda, lazima niwe na baskeli, lazima niwe na kula wiki kila siku, lazima niwe nafanya hivi. Msifikiri walioko juu nao vichwa vimetulia, nao wanajiuliza kabisa kwamba hivi nitaishije huku, huu mtaji huu inakuwaje? Yani ndio maana unakuta si kwamba ni watoaji sana watu wenye hela nyingi, kwamba nakupa hii nakupa, naye ina mahesabu ile fedha yake, hataki kushuka chini huku. Kwa hiyo sitamani mtu ambaye utasikiliza ili uweke hoja zako ambazo unaona wewe kichwani. Mimi nataka asikilize mtu ambaye anaona kuna kitu atapata ama atanufaika. Kwa hiyo tuko duniani, kwa mfano kama sisi asilimia kubwa kwa maisha yetu tumeishi maisha yasiyo na mashindano hata kidogo. Yaani nimekuja kuolewa, kabla sijaolewa nilikuwa sivai nguo yoyote ya kwamba ngoja nikachukue hii, ngoja nichukue hii, ngoja nichukue hii, na mimi nishindane, nijiingize kwenye makundi mabaya, na mimi angalau nivae vizuri. Hakuna kitu kama hicho. Hata mamangu alikuwa akiniletea nguo angalau na mimi nibadilishe badilishe kidogo, nilikuwa nasema mpaka niipende kabisa, nisipoipenda wewe paki pembeni. Akiona nimesema mama nashukuru sana na nimeivaa, anasema hapo tayari nimeshaipokea. Lakini akiona nimesema nashukuru afu sijaivaa, anajua sijaipenda. Kwa hiyo niko radhi nikae hata mwaka mmoja navaa nguo mbili ama nguo tatu. Kwa hiyo Biblia yenyewe inatamani tusiishi kwa presha kali. Kwa mfano kwa sisi wenye maisha ya chini chini, tuseme madogo madogo haya ya chini chini, si kwamba hatuwezi kuwa na maisha ya juu huko unakojua wewe ni juu. Tunaweza tukaishi maisha yote, na hata mtu ukija hapa kwa vile tulivyo na maisha sisi ya kawaida haya, mtu anaweza akasema ni maisha naye ya juu juu ya juu huko, lakini mimi natamani kuishi maisha ya kawaida. Mpaka leo nilikuwa naenda mahali kilomita kama 7 hivi umbali, nimeacha gari makusudi, nikaenda nipande bajaji. Kila mtu anashangaa, "Huyu anapanda bajaji, anapanda." Sasa jamani, maisha ni popote, yani vyovyote. Mimi sitaki kuishi maisha kwamba mimi siwezi nikafanya hivi, mimi siwezi. Hakuna kitu kama hicho. Nataka niishi maisha yoyote yale. Na ndio maana unakuta kiongozi wetu Mbarikiwa anatufundisha kwamba hebu panda mboga, haijalishi una uwezo kiwango gani, wewe weka tu ili uonyeshe una akili basi. Wewe weka hata mfuko mmoja wa mboga za majani, au weka tu hata tumboga twa majani kidogo hapo. Ndio maana unaona hapa nyuma unaona kabisa kama ni mboga zinastawi vizuri kabisa. Unaona, yaani ni mboga nzuri, ni kiangazi hiki tumeshaanza saa hizi. Kwa lakini unakuta watu tunakula mboga za asili kabisa zisizokuwa na mambolea. Tunaweka mbolea ya kienyeji ya mbolea ya kuku. Hiyo ndo tunayoweka. Lakini unakuta kabisa ona mboga inastawi kabisa nzuri kabisa, inamelemeta. Kuna nyingine hapa ina mwaka mmoja imekaa muda mrefu. Hii mnaita sukuma wiki imekaa ina mwaka mmoja, na tunaendelea kuchuma taratibu huku tunaotesha zingine zinaendelea kuota vizuri. Tunataka nini? Hatutaki maisha ya kukimbizana, kuumiza kichwa, kufikia mwaka kesho niwe hivi. Na ndio maana unakuta sisi watu hapo wanaojenga nyumba lakini hawajengi kwa presha kali. Anaenda kufanya kazi zake mtaani na sisi tunasimamiwa mpaka matumizi. Anajenga Anajenga taratibu, akishapata leo hela yake anaweka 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 bila kuumiza kichwa sana, anajenga. Bado unakuta ni mtu ambaye alikuwa hana chochote, lakini sasa ana uwezo wa kuwa na kitu chochote ama uhakika wa chakula. Mithali 30 mstari wa 8 anasema, uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri. Uniondolee ubatili na uongo, vimaneno vimaneno, maana vitaniletea laana hivi. Uniondolee ubatili na uongo, yaani nitakavyoishi, unavyoniona mimi, yaani niwe hivi hivi, kisiweko kitu kingine ambacho nitachangia juu yake kitaongezea. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadri yangu, nisije nikashiba nikakukana nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba. Nipe chakula kilicho kadri. Sasa usikae tu unamwambia Bwana nipe chakula kilicho kadri ya uwezo wangu, nisije nikaiba ama nisije nikawa tajiri nikakukana wewe, kwa sababu mtu ukishakuwa na fedha tayari sisi unaziona ndo Mungu wako, anaweza kukulinda, anaweza akafanyaje. Yaani tayari unabadilisha na staili za kukaa, kuweka stiki, sijui kufanyaje. Kwa unakuta unabadilisha staili za hapa na pale, ulikuwa unavaa vizuri tu mdada, umeshakuwa maarufu tayari, umeshaingia kwenye kuvaa vitu vya ovyo, unaanza kuonyesha na maungo yako na mwili wako nini, nimeshakuwa mtu maarufu. Utafikiri kwenye umaarufu huko kuna kitu chochote zaidi ya fedha, na fedha haina majibu zaidi ya Mungu. Wewe unachotakiwa uwe karibu nacho ambacho kitakuwa ni majibu ni wewe kuwa karibu na Mungu. Hicho ndo majibu yako ya mwisho. Lakini ukishakuwa na fedha hizo tayari unaziona ni Mungu kabisa. Hatusemi usiwe na fedha. Unipe chakula kilicho kadri ya uwezo wangu, nisiwe na mashindano. Kwa tumeishi sisi maisha ambayo hayana mashindano yote. Tumeishi vizuri kabisa bila mashindano, si kikubwa tu tumche mzee wa siku na kufanya kazi. Basi tunakuta tunakuwa na hela zetu za kula chochote tunachokitaka, alafu tunakuwa na kitu kingine pia cha kuwasaidia hata watu wengine. Na ndio maana ukuta hizi mboga tumepanda ziko nyumbani kwetu. Tumepanda hizi mboga, lakini zinasaidia watu wengi. Anakuja huyu atachuma, anatamani kuchuma mboga, atachuma, basi anaenda. Ila tumeagizwa kila mtu awe na kabustani kake nyumbani. Wamama nyumbani, chukua mfuko wako wa simenti huu, chukua wote ule, weka ka udongo kako. Saizi hata bila udongo na maji tu unaweza ukapanda mboga. Wewe fuatilia mtandaoni, unaweka tu kadishi kako, unafunika karatasi juu, unaotesha mbegu yako mahali, basi unakuja kuitumbukiza pale kwenye karatasi. Hayo maji yako yanaotesha mboga vizuri, unakuta mboga inaota bila shida. Unaweka tu kamzunguko kadogo tu angalau maji yawe yanazunguka zunguka kidogo. Kwa hiyo maisha ni popote, maisha ni yoyote. Hata juzi nilipoenda mahali fulani nikakaa pale niuze maziwa. Sasa nikakaa watu wanakuja anauza maziwa huyu. Mimi nikawa nacheka. Sasa jamani, aliyewadanganya kwamba kwenye umaarufu, msiwaone watu ni maarufu hao. Mimi najisemea wazi, hela ya kula ninayo. Yaani najisemea wazi, hela ya kula ninayo, ya kuweka mafuta kwenye gari ninayo. Sijui ya kununulia hata ninunue hata kauwanja kingine ninayo, naweza kununua hata kauwanja kingine. Ama nifanye hiyo ninayo. Lakini aliyekudanganya kwamba huko kwenye umaarufu kunakuwa na hela mpaka za ziada, mtu anakuwa nazo nyingi, nao wanaumiza vichwa, namna gani tabaki kwenye umaarufu huku huku, angalau nisishuke huku. Kwa ndio maana ukuta anaenda kuchukua kuchanganya hiki na hiki, angalau abaki kwenye umaarufu, anaenda hivi mpaka wanaanza kujitembeza uchi, kunengua kwa hapa na pale, sijui nini, mpaka haeleweki mlokole ni nani na si mlokole ni nani. Watu wa Mungu, mimi nimekuja nikushirikishe hii baraka. Mwanamke mwenye akili nzuri hujishughulisha vizuri ama huishughulisha akili yake, ili angalau, kwa mfano kama mimi napendaga Mbarikiwa asiwe na mzigo mzito sana kichwani, angalau kiweko kitu ambacho nitamrahisishia. Kwa hiyo nafanya, unakuta kama hivi mboga zipo hapa za majani, siwezi kwenda kuomba kwamba naomba hela ya mboga. Haya, nikiachana na mboga za majani tayari nishanunua, kama ni chakula ndani, kama ni maharage yapo ya kutosha ndani. Haya, twende. Kama ni mahindi basi ndani yapo ya kutosha, nachukua ndani.
Mimi kulingana na ibada anazonifundisha kila siku, na mimi ni mwanafunzi wake mzuri, anazonifundisha naenda nachukua, naweka mahindi yangu, ama nafanya biashara na hela ile inapanda panda, naenda kuchukua mahindi naweka, namwambia nimeweka mahindi, naenda nanunua mpunga naweka ndani, sijui naenda nitafuga tu jamaa twangu tukuku hapa ninato, kama ni mayai nakula ya kwangu. Nikienda hapo kama ni tumayai twa bata ninato twa kwangu na bata wangu nao wengi tu. Naenda yani vitu vipo, yani kama ni kanga, unaona kanga wanapiga kelele kila siku hapa, hata tunaposhuti wanapiga kelele. Ni kanga ambao tumefuga wenyewe. Unakwenda unakuta maisha unayasukuma kirahisi ama kirahisi sana. Kwa nini? Kuna elimu tu ambayo umejifunza, sio lazima uanze kwa mashindano makubwa. Ha? Amevaa nini yule? Kavaa hichi. Oho. Mimi naenda kumtokea na hii. Na makanisa siku hizi yameacha ibada, ni mashindano tu. Amefanya hivi, naenda na mimi naenda kuvaa hiki. Bora nikazima hata kwa jirani yangu. Amefanya hivi, na mimi naenda. Amefanya hivi, na mimi naenda. Unaacha kuishi maisha ya kawaida kabisa, raia wa kawaida kabisa. Mimi napenda maisha ya chini. Yaani napenda nini? Sio kwamba nilale njaa, ila maisha ya kawaida ya kufanya vyovyote vile naweza. Kwa hata hapa juzi juzi nikaangalia kahela hapa na pale, nifanye nini hapa angalau ipatikane fedha fulani ya kuweza kurahisisha tairi kwenye gari zimeisha hizi, nafanyaje fanyaje hapa. Basi siku ambayo naenda kununua ndo namwambia kwamba kuna kahela haka nataka nikabadilishe tairi zote kwenye gari. Ah, sasa wewe kwa nini ndoa yako isitengamae? Kuliko wewe unakuta mume wako kila umekaa umesha kujilemba tu kila siku, naomba hela ya rasta, naomba hivi nini, na anakimbizana kama ndo waajiriwa hawa serikalini, ndo unakuta anakimbizana huko sasa, anaanza kufukuza wananchi kama ndo TRA, anafukuza wananchi angalau ili angalau apate kafedha mke wake ukasuke au ukafanye hivi, kama sijui ni nani waziri au ni nani, unakuta naye anakimbizana angalau achukue hiki, achukue awe fisadi, afanye hivi, awe mwizi, achukue hichi angalau akaendeshe maisha yake huko vizuri. Kumbe uzuri wa namna hiyo huwa unakuwaga na majuto. Mimi leo nikwambie, mimi leo nikifa rohoni nina amani, kwa sababu sijaishi maisha ambayo yatanitesa kwamba hapana, hapa mpaka nimwazie Mungu vibaya, mpaka ni hapa na Mungu, kwa nini umeniacha mimi hapa? Kwa nini sina hiki Mungu? Kwa nini sina Leo hata nikifa sasa, Mungu, kwa vile tulivyoshughulika hata misaada kusaidia watu kufanya hivi hivi na kufanya hivi na hivi, Mungu, yani hata leo hii nikifa rohoni nina amani. Usianze kusema mbona mnasema sema habari za kufa. Hatutaki kufa kwa kuuawa huku ambako mtu analenga akuue tu bila sababu za msingi. Hapana, hapana, hiyo inaniumiza mpaka leo. Nikitafakari kuhusu mtoto wangu naumia. Wewe acha mchezo. Ni kazi ngumu sana kustahimili kwa hali tulionayo, lakini kwa sababu tu kuna maisha ambayo tumeyaishi, Mungu ye mwenyewe katuamini tuyaishi haya, basi unakuta kabisa kuna maisha ambayo tunawafundisha hata watu wengine katika wakati huu mgumu kabisa, lakini unakuta kuna maisha ambayo tunawafunza hata watu wengine, hebu ishini hivi ili muwe na maisha ambayo yatakuwa rahisi rahisi angalau kidogo, hata Mungu atafurahia kuhusu kuishi kwenu.